WEKEWAMedia, maarifa kwa maisha bora.
Hawa njia ya kihistoria wanaitwa Hamamatu Hima al-Hijazi. Hawa wanachuoni wengi wa historia wanasema ni kizazi cha ndege waliokuja kuwashambulia wale jeshi la Abraha walipotaka kuangamiza mji wa Makka, walipotaka kuja kuivunja Al-Kaaba. Manake Abraha alisema nitakwenda kuivunja nyumba ya Waarabu ambayo kila mwaka wanakwenda kule. Naye aliona ana madaraka, alidhani ile Al-Kaaba ni ya Waarabu. Basi akapanga jeshi akaja nalo mpaka akafika pale nilipokuonesheni juzi pale Muzdalifa, kati ya Muzdalifa na Mina. Basi alipofika pale akaweka kambi pale. Alipoweka kambi akatuma taarifa kwa babu yake Mtume Abdul Muttalib. Mtume wakati huo bado hayupo duniani kwa miaka 50. Akaitwa Abdul Muttalib, alipokuja na timu yake akamwambia, ni mimi nimekuja kuvunja hiyo nyumba ya Waarabu. Abdul Muttalib akamwambia, ile nyumba sio ya Waarabu wala sio miliki yangu, ina mwenyewe. Akamwambia mwenyewe ni nani? Akamwambia mwenyewe utamjua ni Allah. Lau kama Abdul Muttalib alikuwa hajasilimu, akamwambia mwenyewe ni Mungu, ile nyumba ina mwenyewe. Akamwambia basi nitakuja. Basi akamwambia nisubiri. Abdul Muttalib akarudi mzee babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Maka, akamwambia jamani, amekuja jamaa na jeshi kubwa. Maanake alikuja na tembo, alikuwa tembo 50. Sawa. Na Waarabu hawana historia wala hawana asili ya kumuona tembo, hakuna mapori. Akamwambia jamani, nakuombeni mpande juu ya milima, atakapokuwa anavunja ile nyumba sisi tutakuwa tupo salama. Na alimwambia ondokeni nyie na mali zenu. Basi akawa wameondoka pale. Walipoondoka akaambia sasa njoni. Abraha akaamsha jeshi lake, sasa twendeni. Walipoanza wale tembo kuwaelekeza kuelekea Maka, wale tembo wamekataa kata kata.
WEKEWAMedia, maarifa kwa maisha bora.